Zuhal, Utwarid ile Zuhal, Zuhra. Angalia hapo Jumatano saa 9 na Jumatano saa 5. Basi hapo utaona ile siri yake ile Suratul An'am. Na katika kuomba, wajua watu wengine wanaona Suratul An'am ni hilakul adui, kuangamiza adui, lakini pia Suratul An'am ni shifaul amradh. Mtu akiwa mgonjwa pia akisoma Suratul An'am pia hupona, sababu ni sura kubwa sana. Hakuna sura iliyoshindikizwa na malaika kama Suratul An'am. Suratul An'am imeshindikizwa malaika 70,000. Tena kwa sauti kama bwana harusi na tasbihi na nini, yani imeshindikizwa. Yani Suratul An'am yateremshwa na huku imeshindikizwa, yani imefuatwa na malaika 70,000. Na ndio sura peke yake ilipambana jalala mbili. Allah hatuti Rasulullah, Allahu alamu, yani jalala mbili Allah zimepambana, na katika msafu mzima kuna mahali zipambana Allah mbili kabisa, ipo hapo na hapo kuna Allah mbili kwenye siri. Siri ya Suratul An'am iko baina naflaini aljalalataini hapo siri tena iko hapo katikati hapo, usiingie huku usitoke huku. Ukifika hapa Rasulullah shangaa, soma dua zako. Na wenyewe mzee wetu akipanga kusoma Suratul An'am, apanga mtu asimame, tena asimame kwa mguu mmoja. Mtu anamuinua anasoma Suratul An'am, hakuna kuteremsha chini shekhe. Unasimama kwenye kiambao ukuta hivi, kisha alafu unainua unasoma. Basi asema ni mujarab kusimama kwa mguu mmoja, kisha baadaye uchinje. Basi ukichinja utachinja kila kitu.
Salam tu.
Kisha katika Suratul An'am hakuna sura iliyotajwa qul nyingi kama hapo, zaidi karibu 42 hivi. Qul qul qul, yani katika sura zote kuna sura tano zaanza kwa qul, lakini hapa ndio imetajwa qul nyingi. Qul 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 mpaka iko Bakara. Bakara nayo ina siri zake, lakini tuangalie ina An'am tu. Ile Bakara zake 286, basi Allah pia pale ziko 286 pale, baina Allah na lillahi, zote ziko hapo. Na hii ni baina Allah mbili, basi hapo ndio hiyo. Na kuna dua yake ya Suratul An'am. Ukifika katika Allah kuna dua ya kwanza, na ukimaliza kuna dua ya pili. Kuna dua ya katikati na kuna dua ya mwisho. Katika hizo jalala mbili Allah. Na mzee mara nyingine alipata siri kwa moja katika watu wa kutoka bara, walipambia na shekh lake, kwa kuwa katika mujara mwingine kusoma Suratul An'am, kila ukifika wakadhalika soma Suratul Yasin. Si kadhalika, wakadhalika. Unajua katika nami kuna kadhalika na wakadhalika. Sasa wakadhalika ziko 9 pale. Sasa ukifika wakadhalika piga Yasin hapa. Ndio kisema wakadhalika piga Yasin. Unajua nini wakadhalika? Na hivyo hivyo. Hivyo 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 kwa katika Qur'ani, basi hivyo hivyo katika jambo langu ni hivyo hivyo. Tumeelewa? Hivyo hivyo ilivyokuwa katika Qur'ani, basi na jambo langu liwe hivyo hivyo. Yaani jambo langu liwe. Kuna sisi tukiwa katika Masjid Fatih, tukumbuka Masjid Fatih na tukumbuka kwa Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina, fathan mubina, yani fathi iliyokuwa wazi. Na fathi nini? Sikia fathi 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 nini? Fathi ina maana nyingi. Ile Suratul Alhamd inaitwa Suratul Fatiha. Tena ajabu katika Suratul Fatiha hakuna fai, lakini jina lake liko fai. Suratul Fatiha ina herufi saba hakuna, lakini jina lake ni Suratul Fatiha, na ile jina lake haliko katika sura. Kuna sura mbili majina yao hayako katika ile sura, lakini majina Qul Allahu yaitwa nini? Suratul pale kuna Ikhlas. Suratul Fatiha pale kuna Fatiha. Sababu mwanzo kuna fa, ile fa hawaitaki pale mwanzo. Lakini yaitwa Fatiha, maana Fatiha ni yenye kufungua. Kwa Suratul Fatiha kisha kuna Suratul Fath. Suratul Fath nini? Ni inna fatahna laka fathan mubina. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilima cha fathi na fili zake madhi, mudhari, amri ziko katika Qur'ani ni 38. Katika Qur'ani ukiangalia hizi za fathi fathi baina yaftahuna, yastaftihuna, wafta, fatihina, fatha, alfatu ziko 38. Na katika hizo 20 ni feli baina madhi na mudhari na amri.
Na 18 ni ismu. 18 ni ismu. 18 ni ismu. Sasa utaona katika dua pia kuna rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin.
Khairul Fatih.
Asallahu an yatia bil fath. Yani ile fath. Fath bado tuelewe tuko katika kile kilima cha fath tu. Maana fath ni kufunguliwa. Kwa hiyo kila mtu ataka fath. Mwalimu pia ataka fath. Apate fath ya elimu, apate fath ya riziki, apate fath ya maisha, apate fath ya nyumba, apate fath ya ujenzi wa madrasa mwalimu. Na mwanafunzi ataka fath ya elimu. Yani, na elimu ina fath. Na ile fath upata kwa shekhe. Na katika mashekhe utakusoma, shekhe mmoja ndio atakuwa shekhe wako wa fath. Utasoma shekhe 20, lakini fath utapata kwa shekhe mmoja tu. Tena na Sheikh Fathi husomi sana kwake, miaka miwili mitatu, kizidi mitatu. Lakini huyo ndio atakuwa shekhe. Na kila mwalimu ana Sheikh Fathi. Amesoma kwa shekhe huyu, amesoma mji huyu, amesoma kwa nani, kwa shekhe fulani, lakini katika walimu wote wale Sheikh Fathi ni mmoja tu. Hakuna Sheikh Fathi wawili. Huwezi kupata shekhe. Inawezekana kwa ni mwanzo Sheikh Fathi, inawezekana ni katikati, inawezekana ni mwisho. Wote inawezekana katika shekhe aka Sheikh Fathi. Al-Habib Al-Habshi alikuwa na shekhe wake Sheikh Al-Fathi Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Yani ndio shekhe. Amesoma miaka mitatu tu, lakini Fathi amepata kwake. Na mwenyewe akijisifu kwa kuwa amepata Fathi kwa Sheikh Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas, basi amemtungia kasida 84 amsifu shekhe lake. Kasida. Wale watu walikuwa na adabu. Mashairi, kuna kitabu diwani kamili za kasida aliyotungwa Ali al-Habshi kumtungia shekhe lake Sheikh al-Fathi Sheikh Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Mpaka watu wakamlaumu kwamba Ali al-Habshi, shekhe babako Muhammad bin Hussein Habshi alikuwa ni mufti wa Maka Shafia, na wewe umekwenda Maka umesoma kwake, sasa kwa nini wewe uko wamtukuza zaidi Sheikh al-Fathi kushinda? Akasema ndiyo, babangu mwanachuoni ni mufti Shafi, lakini Fathi imepata kwa huyu Abubakar, kwa mimi lazima nimheshimu huyu kwa sababu huyu amenipa fathi ya elimu. Al-Habib Saleh shekhe yake Fathi ni Ali al-Habshi, na amemsomesha ki online. Siku hizi watu soma kilani, ukasoma Boko Manyoni, ukasoma Dar es Salaam, ukasoma London America, ukasoma online, ukasoma ukafanya mtihani, ukapata cheti, ukasoma, ukasomesha, ukasomeshwa online tu. Basi wao wamesomesha online. Kwa shekhe yake Al-Habshi, shekhe yake Habib Saleh na Al-Habshi, Al-Habshi mpaka tasi. Mzee wetu akusema amesoma kwa wengi, lakini shekhe wake mkubwa ni Al-Habib Said Muhammad Adnan Al-Ahdali. Huyu ni mwanachuoni mkubwa ambao kwamba sahibu kushfata mpaka hata Jumamosi inakuja ni ziara yake Lamu. Ni katika yeye ni shekhe wa mzee wangu na shekhe wa babake mzee, shekhe wa Imam Murai na shekhe wa Sheikh Said. Kwa mzee asema huyu ndio Sheikh Al-Fatih wangu. Kwa hiyo kila mtu ana Sheikh Al-Fatih. Na mwanafunzi elimu ni fathi. Wajua mpaka upate shekhe mwenye fathi na ndio utapata fathi. Ikiwa upata shekhe mwenye fathi upate bwana. Basi wana wengine watasoma Dar es Salaam, watakwenda si Misri, watakwenda si Iraq, sijui watakwenda wapi, watakwenda wapi, watakwenda Libya. Akija huko hawachomoi. Watu hakwenda mahali bwana, masoma Dar es Salaam, Tandala, Dodoma, Kondoa, ndio kwa ametembea ulimwengu mzima, lakini kuja kuingia. Kwa sababu nini? Elimu inafuata. Kuna mashekhe wengine wajua Sheikh Al-Fatih ukusomesha kidogo tu kisha alafu ukafunguka. Sheikh Al-Fatih kusomesha sana. Wajua elimu mpaka upate fathi. Elimu ni kama mfano wa mitandaoni, kama hapa kwenye simu, kwenye utasikia kuna Al-Maktabatu Shamila. Unajua Al-Maktabatu Shamila ni kitabu 10,000 12. Al-Maktabatu Shamila 12,000. Lakini je, ziko wapi? Unajua Al-Maktabatu Shamila kama thali himari, kama thali himari, basi ni kama mfano ile punda. Tena kama thali ile mathali ni mfano, na ile kafu ni tashbih wa tashbih, tashbih ala tashbih. Kamathali himari, inge kamathali himari au kalhimari, maana hiyo hizo tashbih mbili maana kutamsha zaidi. Kamathali himari, kama mfano punda, yahmilu asfara, abeba vitabu makubwa. Ule punda ama ile boda boda ama bajaji, utaona imejaa vitabu, lakini viko wapi? Na ndio wengine wao, mtu anakuwa nyumbani maktaba kubwa bwana, maktaba shekhe wazijua, wazisoma, wazielewa tu, ama ni waipamba tu ile maktaba.
Kitabu hichi bala maktaba si wewe, maktaba si wewe, wewe ndio maktaba. Ndio pale mwanachuoni mmoja alikuwa na vitabu vingi maktaba, mida katika ule mji ukaingia moto. Kwake kuingia moto, akasema la, lao moto utaingia hapa, hivi vitabu vangu sitachomeka vote. Kwa basi mimi kabla vijachomeka wacha nizihifadhi vote. Akaingia maktaba akaanza kuhifadhi vitabu vote. Alipomaliza sema haya, moto ingie mwana kuingia, vitabu vyote viko hapa. Moto ingie, sihifadhi. Na ndio mzee wangu kwenda Mambrui, kuna ile maktaba yake, maktaba tu al-Imam Muhammad, ile maktaba unaiona huku paka huku kitabu hivi, hakukuweka kitabu paka akakisoma mwanzo paka mwisho. Maana katika matatizo makubwa sisi walimu ni wavivu wa kusoma vitabu. Mtu ashamaliza, waona ashamaliza elimu yote, kumbe ukimaliza ndo waanza. Ukimaliza madrasa ni kusoma minal mahdi kutoka ufukoni mpaka, yani wewe wasoma, fanya bidii, tena usione kibri ukaona mimi nitasomaje kwa shekhi fulani, hata kama ni mdogo wako, kama shekhi wa mkuu alivyotuambia kwa Nabii Suleiman asema nani kwa Hudhud, ahadtu bima lam tuhit bih, sio kwamba alimtu, ahadtu, nimezunguka, wala uhituna bi shay min ilmi. Wajua maana hatu make nimezunguka kote raundi zote zile, yani ile make mimi nimechunguza kote ambako wewe Sulemani hujachunguza. Wajituka min sabain binabain, tena yaqin, tena naba ya habari kubwa tena hapo jinasu naqis saba ina naba tofauti ya kwanza, harfu ya kwanza saba naba, tena yaqin hakika. Ndio ile nyazo kwamba lililmi sultanu, lililmi elimu na ufalme, elimu tawala. Angalia Hudhud kidege kama hichi. Nabii Suleiman wa hushira li Suleiman junudu, Nabii Suleiman na majeshi, majini, mashetani, binadamu, wanyama, ndege. Lakini kwa Hudhud yuko katika sawa, hakujali jeshi. Tena kuna wanted amewekewa, law adhibanna wa adhaba shadida ula bana,
Kale ataadhibishwa.
Nabii Suleiman kindege kidogo tu, hizo taukidi zote za nini na kasam zote za nini na mastari zote za nini na nati zote za nini? Hivyo tumeweka taukidi kumchinja kuku. Wallahi billahi nitamchinja kuku, nitamchinja kuku mimi eh. Utakuwa utaonekana wewe mbona washindana na kuku wewe? Maana adhabu kubwa kwa kitu kidogo tu, kila kikisukuma tu kitaanguka. Lakini lau adhibanna Allah. Lakini Nabii Suleimani ni mfalme, awafundisha wale wengine. Wajua mwalimu mara nyingine akichapa ni wale wengine sikose. Kwa mwalimu akitaka kuchapa achape mbele za wenzake wale watoto. Na kichapa sichape, lakini wale watoto waone kile kichapo, kumbe sikifanya. Basi na Nabii Suleimani sasa, na mimi nikifanya haya basi na hivi hao wakosefu wahalifu nao watafanywa hivi. Lakini Hudhud akaona mimi nina elimu, lililmi sultan, akasema mimi hata sijali. Kaja Nabii Suleiman amekaa, jamaa mtishe, wewe utachinjwa, wewe utawadhibana wala wadbahana, adhabu adhabu kwa kuchinjwa ni adhabu na adhabu ni kuchinjwa. Lakini ina maana mengine, wakisema la wadhibana mtamtoa manyoya yake mweke juani, la wadhibana mtamtia mahali aliwe na sisimizi, la wadhibana mtamweka na mjinga, la wadhibana mtamweka na adui yake. Jua zote ni adhabu hizo. Hebu wewe uketi kwenye gari mtu umeteta naye, utaona vipi eh? Au funga mahali mtu umeteta naye, la wadhibana adhaba shadida hiyo eh. Au wewe uepushwe na kipenzi chako, la wadhibana adhaba shadida. Basi lakini yule Hudhud akafanya ushujaa, akawa yeye hata zitisho zote, kaja tu akaambia Nabii Sulemani. Hudhud akafanya dawa. Hudhud ndege afanya dawa, si binadamu atufanye dawa eh? Inni wajadtu imra'atan tamlikum, mimi nimepata mwanamke amiliki. Yani Hudhud akastajabu kupata mfalme mwanamke tena amiliki eh? Sikuwa tawala amiliki, maana uko chini yake, lakini kosa sujudi ya jua. Tena Hudhud mwenyewe akaleta dawa, kwa nini simsujudie Mungu? Tena kataja yukhriju khaba, yani akataja ile fani yake, hutoa tembe za katika, maana si ula tembe, kila mtu utaja ilmu kwa mnasaba wake eh? Maana ula tembe za ardhi zilizofichika. Lakini Hudhud pamoja yote ilikuwa ni injinia kubwa sana. Hudhud injinia wa ajabu, ajua maji yako wapi. Nabii Suleiman atakufukua kisima, Basi haleti mashini wala kapima, aitwa hududu tu. Hududu atatembea, akifika mahali ataanza atadunda tu. Basi hapa maji hapa. Mashetani atapata maji. Mashetani majini atapata maji. Na ni mnyama jiona sana ule uzuri wake, lakini ni mnyama chafu sana. Ajiona ni mchafu. Maana kitundu chake kichafu. Na sababu kufanya kichafu kitundu chake kwa sababu wale wadudu waingie pale apate riski, asipate tabu kuna kuwa kiwa tembe. Wajua sababu kuna uchafu kinyesi pale, wajua nyama nyingine ni masafi, katika kitundu chao hakuna kinyesi. Wao wenyewe utafuta riziki, lakini kinyesi chake ndio nyavu yake. Kwa hivyo wapata chakula pale, lakini akienda na akapata hiyo. Kwa hiyo fathi ndio muhimu sana. Wewe yataka upate shekhe ambaye kwamba ilikuwa na fathi, kama vile alivyoambia Imam Shafi. Aliambia mpate elimu nini? Alisemaje? Bi sheikhin fattah wa kutubin sihah wa aqlin rajah wa sualin wa intirah. Yani Imam Shafi ambaye mbona umepata elimu? Asa bi sheikhin fattah. Sheikh sio Sheikh al-Fatih, mubalagha fattah. Yani shekhe mwenye fath. Uliza ndio kuna leo Imam Bukhari kwambia ukaenda Bukhara kwa miezi miwili uulize mahali, sio jiingize tu ni madrasa ya chuo fula waingia tu. Ustadhi leo vipi? Ana elimu, ana uchaji Mungu, ana bidii, ana shekhe fatah. Kisha wakutubi siha, waangalia vitabu vilikuwa sahihi, vitabu vya wazee, vitabu vyetu vya mawali, vya wanazuoni, sio vitabu tu, vitabu vimetoka mtu amevuta sigara ametoa kitabu basi, kitabu akina mbele akina nyuma, kitabu imetoa makatuni, atuwe usomeshe kitabu kina katuni pale. Humjui hata mualifu kata ile sababu nini? Bilisani saulin wa qalbin aqul, yani sual, ulimi wa kuuliza na akili yenye kutia akili. Lisani sauli mubalagha, ulimi wenye kuuliza sana, wa qalbin aqul, na moyo wenye kutia akilini. Kwa hiyo ukiwa na daraja hizi na intirah, wengine mfanye muhadhara na wanafunzi, mtupiane maswala na mjaribu kuzungumza lugha ya Kiarabu, wanafunzi atakao kwa wazo lugha ya Kiarabu. Hata kama utakosa dhamiri ze utasema qarata mimi qaratu ni wewe, muhimu ni kosa ndio utapata. Kama ukukosa upati. Ukitaka upate wewe ni ukose, na ukitaka usipate usikose. Upo? Hebu umeshika mswahafu usisome utakosa, lakini ukisoma na ukikosa ndio utapata. Kule kukosa ndio kupata, na kule kutokosa ndio kutopata. Mtume alikosa ndio akapata. Sasa ikra maana biqari ndio amekosa, si mwenye kusoma. Leo babu na akasoma. Kwa hiyo muhimu tukose ili tupate. Bali sio ni kibri. Mwanafunzi afai kuwa na kibri. La talamu ilma mustawi wa mutakabbir. Mwanafunzi akana saa mbili hawezi kusoma, uona haya, una kibri, jua na mtu mzima, unaona haya kikosa, ana kibri, udharau wenzake, basi wewe hapati elimu. Na wenye kufundishwa pia, mwalimu kama uona haya na kibri pia watoto hapati elimu. Si mwanafunzi tu, si la yataalamu pia, wala yuallimu, wala mustahi mustakabir. Kwa inshallah haya ndio tumezungumza machache, lakini fathi, ila mtu akioa atakapata fathi apate watoto. Mtu akifanya biashara atakapata riziki. Mtu akilima atakapata fathi avune. Mtu kila kitu atakapata fathi tu wewe. Mambo yote yani ufungukiwe, na inshallah sisi tutafungukiwa. Wenye kutaka cheo watapata fathi watashinda. Wenye kutaka riziki watapata fathi washinde. Wenye kutaka ilmu watapata fathi wapate elimu. Walimu Mwenyezi Mungu awazidishe fathi wao na azidishe fathi wanafunzi wao. Na viongozi wetu hapa, kiongozi wetu inshallah Mwenyezi Mungu ampe fathi, ampe make fathi pia ni ushindi. Sheikh wetu Darwesh Abdullah naye fathi, na Sheikh wetu wa wilaya Mwenyezi Mungu mpate fathi nyinyi, ili nyinyi walimu mpate fathi wanafunzi. Kwa hivyo wanafunzi wapate fathi kwa kupitia nyinyi inshallah. Kwa haya machache, na Sheikh Ramadhani alikuwa na mtihani wa babake, lakini ametulia kidogo, basi inshallah guu lake na nadhara yake kutona inshallah ndio shifa kwa wazazi wake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'u qawla fatabna sana, wallahu rasuluhu alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwambie Sharifu jazakallahu khair. Mara nyingine jazakallahu khair.
Jazakallahu khair.
Kwa mara ya mwisho jazakallahu khair.
Jazakallahu khair.
Miongoni mwa misikiti ambayo inaendeshwa na Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA. Huu ni msikiti unaoongoza kata zote za Manyoni mjini, na ndio msikiti unategemea ni msikiti wa kata baada ya Masjid Ummul Qura kuwa ni msikiti wetu wa wilaya, na hii ni Masjid al-Fathi ambayo wewe mwenyewe umeitamka na leo umezungumza, watu wanataka nini? Fathi. Na umetuombea dua tufungukiwe mambo yetu. Nimuombe Sheikh Ibrahim kwa niaba ya wazee wote wa msikiti huu ushukuru kwa niaba. Wa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, mtu ambaye hawezi kuwashukuru wanadamu hata Mungu hawezi kumshukuru. Hebu njoo shukuru hapa, alafu tupigiwe fatha tuendelee na ratiba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Nimepewa kazi kubwa na Jamali. Hao masharifu, mimi nikiwa kule chuo, hata mwalimu wangu alikuwa hawezi kuzungumza mbele yao. Akifika anasema wenyewe wameshaingia. Sasa mimi umenipa mtihani, nijikaze tu. Sharifu, nikikosea basi mimi ni mjukuu wako au ni mjukuu wenu. Mimi nishukuru kwa niaba ya waumini wa msikiti au Masjid al-Fatih. Nianze tu, nashukuru sana Sharifu, tunakushukuru sana, tunakushukuru, tunakushukuru, na tunapenda ujio wako uzidi na uzidi na uzidi. Dua ulizotuombea inshallah, na kwa baraka ya jina uliloliita msikiti huu na jinsi ulioeleza Fatih, basi Mwenyezi Mungu atupe Fatih ya mambo yetu yale ambayo tusiyojua, basi Mwenyezi Mungu atujuze inshallah. Mimi kwa kufika hapo, Sheikh Jamal, unipokee mic inshallah.
Fatha kwa niaba ya Sheikh Ramadhani Supu na Sheikh Sharifu tuombe dua.
Allahu akbar.
Hadha makamu.
Al-Fatiha ila rusulina wa habibina wa shafiina Maulana Muhammad al-Mustafa. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina sirata mustaqim ta'ala ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. اللهم افتح لنا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. يا فتاح يا رزاق يا فتاح يا عليم يا فتاح يا خبير يا فتاح يا بصير. اللهم نسألك رزقا واسعا وعلما نافعا وسعا مشكورا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا ترحمنا لنكون من الخاسرين برحمتك ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Inshallah nimepata faida moja katika kuomba dua, nataka niwape jina la Fattah. Al-Fattah ni katika majina ya Mwenyezi Mungu. Jina hili nawapa kwa wanafunzi, nawapa na wafanya biashara. Kwa wanafunzi, ukitaka upate elimu kila siku asubuhi sema ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim mara 100 utapata elimu, utapata fatah. Ya Fattah mara 100 utapata fathi katika elimu. Na wafanya biashara wenye maduka, wenye mashamba, wenye riziki, wakitaka riziki waseme ya Fattah ya Razak, ya Fattah ya Razak. Sheikh Jamal, ya Fattah ya Razak, riziki. Na utasema mara ngapi? Mara 100. Na wewe ukitaka zote mbili, elimu na riziki, basi soma hizi ya Fattah ya elimu 100, ya Fattah ya Razak. Na hii ni mujarab. Hii ni imetoka kwa Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad mwenye kitabu cha Ratib Haddad. Na ya Fattah ya Alim yatoka kwa Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habashi. Kwa wanafunzi ya Fattah ya Alim 100, wafanya biashara ya Fattah mara asubuhi, kila baada ya swala weka uradi wako, utaona zile riziki. Bora nigawie na mimi tu, sile peke yako. Naam.
Mzungu anasema tutatumia.
Hapa.